Safari yangu ya mziki imeanzia Shinyanga, nikiwa nafanya mziki nikiwa kule ambapo ndo nilipozaliwa. Mi nimezaliwa Shinyanga, lakini wazazi wangu asili yao ni Kilimanjaro. So nimezaliwa nikiwa Shinyanga, nikaanza mziki nikiwa kule. Wimbo wangu wa kwanza nimerekodi na kuutoa nikiwa na miaka 14. Ulikuwa unaitwa Chafu. Ndo hapo nikaanza struggle zangu za kuanza kupush mpaka ambapo siku ambayo P Funk Majani aliniona kupitia mtandao wa Instagram nikiwa na share kazi zangu, mpaka akapata nafasi ya kuniona, nikaweza kuwasiliana naye na mpaka nikawa signed Bongo Records. Yeah, so shukran sana kwa Mungu aliyeweza kufanikisha haya yote mpaka siku hii tukakutana hapa, ikiwa ni siku ambayo naenda kutambulisha albamu yangu ya kwanza. Na shukrani kwa meneja wangu P Funk kwa kuniamini. He is one of the best managers in the world. Yani kabisa ameplay part kubwa sana kwenye kubadilisha maisha yangu, kuanzia kunijenga katika career yangu, kuhakikisha kwamba nasimama niwe artist ambaye nitakuwa na influence na ni artist ambaye nitaandika historia katika mziki wa Tanzania kama yeye ambavyo ameweza kuandika historia kubwa. Yeah, shukrani pia iende kwa timu yangu ambayo imekuwa na mimi from the scratch, and tangu day one tumeanza kupush kazi zetu, tumeanza kutengeneza mziki pamoja. Ukiangalia album ambayo naenda kuirelease ni album ambayo nimefanya na watu ambao ni very talented. Wengine sio wote ambao unaweza kuona wana majina makubwa tayari, lakini ni watu ambao wako very talented na ni watu ambao ni watu wa kuaminika kabisa. Kupitia hii kazi tunaweza tukasikia vitu vipi ambavyo vitakuwa ni vya kuaminika na ambavyo vitakuwa na impact kwenye industry yetu. Wengine kabisa ni wanangu 99, napenda kuwashukuru kwa kila ambavyo wamekuwa wakinisupport. Nashukuru kila mmoja ambaye anamiliki wimbo wangu kwenye kifaa chake chochote ambacho anatumia kusikiliza muziki. Yeah, naamini kwamba albamu hii itakuwa ni kitu kizuri ambacho watu wamewahi ni moja kati ya vitu bora sana ambavyo watu wamewahi kuvisikia, na italeta changes katika industry ya Bongo Flava, ukizingatia ni album ambayo ina taste ya tofauti, na nimewekeza nguvu nyingi na akili nyingi kuhakikisha natoa kitu ambacho ni bora na kitu ambacho kitakuwa kina impact. Wanangu 99 nikisema kauli hiyo namaanisha wana ambao wako real kwa asilimia 99, sio 100 kwa sababu hamna kitu au hamna mtu ambaye yuko perfect, ndio maana ikawa 99. Kwa wana ambao wana keep it real kwa asilimia 99, hiyo ndo tafsiri ya wanangu 99. Pia wana ambao wananisupport kwa asilimia 99, wana ambao wamekubali kuweka nguvu yao, tunamsupport Rapcha kwa kile anachokifanya. Tuko real na Rapcha, tuko real na kile ambacho anachokifanya. So hiyo ndo tafsiri ya wanangu 99. So